Tujifunze kidogo tu katika dakika hizi 5 tu, hazitazidi hapo, habari ya viungo na kwa nini Mungu anatutambua kama viungo. Soma sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 fungu la 22, na ikiwa umefika sema amina. Wahitimu amina. Yes, mnaweza kuwa na furaha sana hata mkashindwa kufungua hata kwenye simu zenu, lakini basi mtasikiliza, msichoke, mtasikiliza. Inasema hivi: bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri sana. Amina. Paulo anaongelea hii lugha ya picha kwa kutumia viungo vya mwili. Na hivi viungo vya mwili ambavyo Yesu alipokuwa anautambulisha mwili, yeye alisema ni hekalu. Na Paulo pia huyo huyo aliuita kama hekalu ambalo makao ya Roho Mtakatifu yako ndani yake. Sana tuambia, bali vile viungo vizaniwavyo kuwa ni dhaifu, hivyo ndivyo vilivyo na umuhimu. Na vile vinavyodhaniwa ya kuwa vina kasoro, hivyo ndivyo vinafaa sana na ni vizuri sana. Juma hili lililopita nilikuwa nasikiliza kwenye redio hawa wanaohusika na viungo vya mwili bandia, watengenezaji wa vile viungo vya mwili bandia. Yule mtengenezaji akasema ni makosa kuviita viungo vya bandia. Tunapoviita viungo vya bandia, alipokuwa akihojiwa akasema tunaposema anatumia kiungo cha bandia tunamuumiza yule mtumiaji kiakili. Badala yake akasema tuviite ni vifaa vinavyomsapoti mtu, kifaa cha kumsapoti, kifaa kinachomwezesha mtu kufanya kitu fulani. Sasa mimi nikagundua kumbe basi na mimi nina kiungo cha bandia katika mwili wangu, ninatumia miwani, kumbe hii inanisupport. Kwa hiyo chochote kinacho na yule fundi anayetengeneza hivyo vifaa akasema unapomweleza mtu hivyo anajisikia kama yuko sawa, lakini ukimwambia anatumia kifaa cha bandia anahisi ana mapungufu. Lakini ukimwambia anatumia kifaa cha kumwezesha kuona, anaona kumbe yuko sawa. Akasema huyu ni mwanasaikolojia mzuri. Sasa nasi katika maisha tunayoishi tunalo neno la Mungu. Na katika neno la Mungu anasema vile viungo ambavyo kwa kuishi navyo wewe mwenyewe unayemiliki viungo hivyo unaweza ukavidharau na ukaona si kitu, lakini kumbe hivyo viungo ni vya muhimu sana katika maisha yako. Na wakati mwingine unaweza ukatamani kiungo cha mtu mwingine kwamba labda ungekipata kile ungekuwa vizuri zaidi, lakini kumbe hicho ulichonacho na kwa jinsi ulivyo, hicho ndicho kiungo sahihi kwako. Na vile vile unaweza ukahisi labda ubadilishe ili kiwe unavyotaka wewe, ambaye sio msanii wa huo mwili wako na haujui vizuri vipimo ambavyo Mwenyezi Mungu aliviweka vikabalansi ukatokea. Utakapofanya chochote, Ina maana utapoteza mwelekeo wa viungo vya mwili wako. Kadhalika na mwingine anaponitazama mimi kwa mtazamo wake, na yeye sio fundi stadi wa kumuumba mtu ama aliyeniumba, anaweza akaona kasoro kwangu. Naenda wapi sasa? Ninakwenda mahali fulani kwa wahitimu wetu ambao mmetupatia kibali cha kuweza kushiriki mahafali yenu hii, ya kwamba katika maisha mlioishi, katika safari yenu ya miaka 3 na miaka 4 mlioishi, mnaweza ukiwa hauko sahihi na sasa unaondoka umekamilika. Lakini neno la Mungu linatuambia usije ukawaza hivyo. Na unaweza ukafikiri ya kwamba unaondoka haujakamilika na sasa unaenda kukamilishwa na makamilisho mengine yatakayoingia ndani yako kutoka nje. Sikiliza wapendwa rafiki zangu wapenzi, katika maisha ya kiroho mlioishi na kwa kumdumisha Mungu ndani ya mioyo yenu, mlikuwa sahihi ya Ukristo na ukiroho ulioishi ukiwa chuo, kwa kutumia viungo vyako kwa kazi mahiri na takatifu ya Mungu, ya familia na ya jamii pia. Usije ukajidharau katika hali yoyote ile, na usije ukajiona kwamba haufai katika lolote. Wakati namaliza chuo, kijana mmoja akasema, yani mimi na graduate kwa neema. Nikamuuliza kwa nini? Akasema yani mimi na DD tu tangu nimeanza. Nikamwambia lakini si una graduate? Akasema najua nimeshachukua. Kwa hivyo unaweza kujikuta na wewe unaingia kwenye hilo kundi la kuanza kuangalia kwamba na graduate ndio, lakini sikuperform katika viwango ambavyo vilikuwa vinapasa. Nadhani nimesikia kuna habari moja imetokea ya kijana ambaye ameamua kuahirisha maisha yake yeye na mwenzi wake baada ya wazazi wao kukataa kwamba wasioane kwa sababu imegundulika ya kwamba hawa watu ni ndugu na wameshaishi. Bwana na bibi walivyokwenda nyumbani, wazee wakawakatalia msioane. Kijana hata mitandaoni wanaendelea kuulizana kwamba je, huyu mwanaume amemteketeza kwa moto huyu mwenzie makusudi kwa nguvu ama walishawishiana? Baada ya wazazi kuwakatalia, mama na baba wakasema ninyi ni ndugu, hamwezi kuoana. Kijana na huyu dada wakaingia kwenye chumba wakajiua. Wakutwa wamekufa wote wawili. Na nadhani kama na nyinyi mmesikia, na sasa sijui wamejinyonga, sijui wameuana namna gani, ila nachojua wamejiua. Na wakawa wanabaki wanashangaa. Viungo unavyoona si sahihi ni watu ambao uko nao katika jamii, ni watu ambao unaishi nao, na ni wewe mwenyewe pia. Tunapowaaga, tunawaaga mkiwa watu sahihi. Wengine mlikuwa viongozi, wengine mlikuwa waumini wetu wa makanisa, wengine mlikuwa waungwana katika nyanja zote. Lakini wapenzi vijana wangu, kuna watakao wadharau huko nje, watakao kuonyesha wewe si kitu. Pale utakapompa nafasi aingie na kukudharau, utakuwa unapotea na utapotea kwa hakika. Naomba nikutie moyo ya kwamba kama kiungo mwenzangu, wewe ni sahihi. Wewe ni nani? Ni sahihi. Na tunakuaga kwa sababu wewe ni sahihi. Na hata kama ingekuwa namna gani tukasema tuwaelezee mmoja mmoja, kila mmoja na usahihi wake. Na ndio maana vidole vyangu havilingani. Unaweza ukakiona hiki cha katikati ni muhimu sana, lakini hiki cha mwisho kisipokuwepo ni majanga. Kwa hivyo sisi ni viungo sahihi na kila kimoja ni cha maana sana. Bwana atubariki, na niwaombe tusimame tupate kuomba.